Habari za leo mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana tukuhabarisha habari za kimichezo. Mimi ni Harith Jaha. Mchezaji hatari Lionel Messi amekubali kusalia Barcelona katika kandarasi ambayo itamweka katika klabu hiyo hadi mwaka 2026. Makubaliano hayo yanahusisha kupunguza mshahara wake hadi kufikia kiasi cha kupokea nusu mshahara. Habari zaidi zinasema kwamba kusalia kwa Messi katika klabu hiyo kunahusisha kuondoka kwa baadhi ya wachezaji klabuni hapo ili kuiwezesha Barcelona kupata mshahara wa kumlipa Messi. Messi mwenye umri wa miaka 34 alikuwa mchezaji huru baada ya kandarasi yake ambayo alikuwa ikimlipa paundi milioni 123 kabla ya kutamatika Juni 30 mwaka huu. Kwa sasa mchezaji huyo yupo likizo baada ya kushinda kombe la Copa America na maelezo ya ndani kuhusu kandarasi hiyo hayajakamilishwa. Kumshawishi Messi kusalia katika klabu hiyo ndilo lilikuwa lengo la mwenyekiti mpya wa klabu hiyo Joan Laporta. Barcelona pia inatazamia makubaliano ya kubadilisha wachezaji yanayohusisha uhamisho wa mshambuliaji Antoine Griezmann na kiungo wakati wa Atletico Madrid Saul Niguez ili kupunguza matumizi ya mshahara ya wachezaji. Wachezaji kama vile Junior Firpo, Jean Clair Todibo na Charles Alena tayari wameuzwa ili kupunguza matumizi, lakini pia uuzaji wa wachezaji wenye majina makubwa pia utafanyika. Messi alihusishwa na uhamisho wa kuelekea PSG pamoja na Manchester City, ambapo angekutana tena na mkufunzi wa zamani wa Barcelona Pep Guardiola pamoja na ligi ya MLS nchini Marekani, ambapo amesema kuwa huenda akachezea katika ligi hiyo siku za usoni. Messi ndiye mfungaji bora kuwahi kuonekana Barcelona akiwa na magoli 672 na kushinda mataji 10 ya La Liga. Mataji mengine ambayo Messi amewahi kuyashinda ni pamoja na klabu bingwa Ulaya, lakini pia mataji mengine 7 katika Copa del Rey pamoja na kuwania taji la Ballon d'Or kwa mara 6. Tuzo ya mchezaji bora mwaka Ballon d'Or iliahirishwa mwaka jana kwa sababu ya janga la corona, lakini inarejea tena mwaka huu huku kukiwa na ushindani wa kawaida tofauti na miaka 10 iliyopita ambapo ushindani ulikuwa mkubwa zaidi ukihusisha zaidi wachezaji wawili, Cristiano Ronaldo kutoka huko Ureno pamoja na Lionel Messi. Kawaida tuzo hii hukabidhiwa kwa mchezaji ambaye amefanya vizuri zaidi katika mwaka husika. Sasa baada ya kukamilika kwa mashindano mawili makubwa wiki hii, Euro mwaka 2020 pamoja na Copa America, kumetoa mwanga wa wachezaji gani wako katika nafasi kubwa ya kutoa tuzo hiyo, wako kwenye nafasi kubwa ya kutoa tuzo hiyo kubwa kabisa binafsi katika mchezo wa soka. Wako wachezaji wengi waliokuwa katika msimu mzuri katika ligi mbalimbali na kufanya vizuri pia katika timu zao za taifa, hasa kupitia mashindano ya Copa America pamoja na Euro mwaka 2020 ambaye ameongeza mwanga zaidi na mwelekeo wa tuzo hii ambayo hutolewa kila mwaka. Ukiachana na Cristiano Ronaldo ambaye amekuwa mfungaji bora wa Euro mwaka 2020, Kevin De Bruyne aliyetoa tuzo ya mchezaji bora England ya PFA, Gianluigi Donnarumma mchezaji bora wa mashindano ya Euro mwaka 2020 na kipa bora wa Serie A msimu huu. Wafuatao ni wachezaji 6 wanaopigiwa chapuo kushinda tuzo hiyo mwaka huu. Mwezi mmoja uliopita kabla mashindano ya Copa America, usingefikiria kuwa Messi ni miongoni mwa wanaopewa nafasi kubwa ya kutoa tuzo ya Ballon d'Or, lakini mashindano hayo yamempa nafasi kubwa. Alitoa tuzo hiyo mwaka 2019, lakini anashikilia rekodi ya kutoa tuzo hiyo mara 6, akimpiku Cristiano Ronaldo aliyetoa tuzo hiyo mara 5. Messi amekuwa na mwaka mzuri ukilinganisha na wachezaji wengine, ingawa si mzuri sana ikilinganishwa na miaka yake aliyokuwa bora zaidi huko kipindi cha nyuma. Kinachompa nafasi zaidi Messi katika kutoa tuzo hii ya Ballon d'Or ni mafanikio yake akiwa na timu ya taifa lake la Argentina. Kwa miaka 15 Argentina ilisubiri kutoa kombe, huku Messi akisubiri katika maisha yake kutoa kombe la kwanza kubwa akiwa na timu yake ya taifa. Amefanikiwa mwaka huu kuipa nchi yake kombe la Copa America kama nahodha kweli, na yeye kuibuka mfungaji bora mashindano na mchezaji bora mashindano, huku akitoa pasi 5 za mabao. Katika mwaka 2021 Messi anatupia jumla ya mabao 33 na kutoa pasi za mabao 14. Amekuwa mfungaji bora namba 2 wa ligi kuu ya Hispania La Liga msimu huu, na mabao yake 4 katika michuano ya Copa America yamesaidia sana timu yake Argentina kutwaa kombe hilo. Licha ya kushindwa kuisaidia klabu yake ya Barcelona kutwaa La Liga ama ligi ya mabingwa Ulaya mwaka huu, lakini amesaidia kutoa Copa del Rey, hali inayomuongezea nafasi zaidi ya kutoa tuzo hiyo mwaka huu pengine kuliko mchezaji yoyote. Mchezaji namba 2 ni Jorginho kutoka timu ya Chelsea, raia wa Italia. Mara ya mwisho kutolewa tuzo hii Jorginho alikuwa 15, lakini mwaka huu kiungo huyu wa Chelsea ambaye kwa kasi yake ya kawaida anachukuliwa poa, anapigiwa chapuo la kutosha kutoa ama kuingia tatu bora katika tuzo hii ya Ballon d'Or. Mwaka 2021 ulipoanza hakuna hata timu iliyofikiria kwamba angetajwa katika orodha ya wanaowania tuzo hii ya mwaka huu, lakini umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa nyota huyu wa kimataifa akifunga mabao 7 katika ligi ya England na kutoa pasi 2 za mabao. Ingawa hakuwa mchezaji bora kuisaidia Chelsea kutoa kombe la mabingwa Ulaya msimu huu ama Italia, The Azzurri Kutoa kombe la Euro mwaka huu, lakini alikuwa na mchango mkubwa unaofananishwa na Luka Modric aliyetoa tuzo hiyo mwaka 2018 kwa mchango wake kwa timu ya taifa ya Croatia iliyofika fainali ya kombe la dunia mwaka huo. Tangu kutua kwa kocha Thomas Tuchel kwenye timu ya Chelsea, Jorginho amekuwa akionekana kutoa mchango mkubwa katika eneo la kiungo linaloonekana kuwa imara, akisaidiana na Mfaransa N'Golo Kante. Si mfungaji wa bao, si mtoa pasi nyingi za mwisho za mabao, lakini mchango wake wa karata ni muhimu na umesaidia kushinda mataji. Kwa vyovyote vile, taji la ligi ya mabingwa Ulaya akiwa na Chelsea na la Euro mwaka 2020 akiwa na Italia yanampa nafasi zaidi kumpiku Kante ambaye alipewa nafasi zaidi kabla ya kuanza kwa mashindano ya Euro mwaka 2020 na yale ya Copa America yaliyomuongezea alama Messi. Mchezaji wa tatu ni N'Golo Kante kutoka Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa. Kabla ya michuano ya Euro mwaka 2020 na ile ya Copa America kuanza, makocha wengi, waandishi wa habari wanaofuatilia soka walikuwa wanamtaja Kante kama anayestahili kubeba tuzo hiyo, akiwa na kiwango bora katika ligi na kiwango bora zaidi katika ligi ya mabingwa Ulaya. Amesaidia klabu yake ya Chelsea kutoa kombe la ligi ya mabingwa kwa kucheza mpira wa hali ya juu, hasa kuanzia robo fainali, nusu fainali na fainali alipoibuka mchezaji bora wa mechi. Mfaransa huyu alikuwa mchezaji bora kwenye mechi mbili za nusu fainali dhidi ya Real Madrid na ile fainali dhidi ya Manchester City. Mwaka 2017 na mwaka 2018 ilikuwa ni miaka mizuri kwa Kante, lakini mwaka 2021 umekuwa ni mwaka mwingine mzuri kwake unaomfanya kuwa miongoni mwa watakaoweza kuingia katika orodha yatakaowania tuzo ya Ballon d'Or. Ingawa Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 30 ameshindwa kuisaidia nchi yake ya Ufaransa kufanya vyema katika mashindano ya Euro mwaka 2020 yaliyomalizika mwishoni mwa wiki kuondolewa na Switzerland, lakini mchango wake kwa klabu yake ya Chelsea hasa katika ligi ya mabingwa unamfanya kupigiwa chapuo. Mchezaji mwingine wanne ni Federico Chiesa kutoka timu ya Juventus pamoja na taifa la Italia, kiungo wa pembeni wa Italia ambaye wakati huu umekuwa ni mwaka mzuri katika maisha yake ya soka licha ya kushindwa kutoa ubingwa wa Italia mbele ya Inter Milan, lakini ameisaidia Juventus kushinda Coppa Italia na Super Coppa Italia. Licha ya kuwa Juventus imeutema ubingwa wa ligi Scudetto baada ya miaka 9, lakini kwa kiungo huyu mwenye umri wa miaka 23 anayeweza kucheza eneo lolote mbele, kushoto, kati ama kulia, amepiga soka la uhakika. Ameifungia Juventus mabao 15 katika mashindano yote na kutoa pasi za mabao 11. Kinachomweka katika orodha hii ni kiwango chake katika Euro mwaka 2020 na kuisaidia timu yake ya taifa ya Italia kutoa kombe hilo kwa mikwaju ya penalty dhidi ya England. Katika mashindano hayo alifunga mabao mawili dhidi ya Australia pamoja na Hispania. Haishangazi kumuona akitajwa kuwa katika orodha ya watakaowania tuzo hiyo ya Ballon d'Or mwaka 2021 kutokana na kiwango chake kikubwa mwaka huu akiwa na Juve pamoja na timu yake ya Italia. Mchezaji wa tano ni Harry Kane kutoka klabu ya Tottenham Hotspur nchini Uingereza pamoja na timu ya taifa ya England. Mshambuliaji huyu wa Tottenham ni hatari inapofika suala la kufunga mabao na amekuwa na msimu wa kuburudisha usio na makombe, akitoa kiatu cha dhahabu akifunga mabao 23 katika ligi kuu ya England. Kama haitoshi, ametoa tuzo ya mchezaji bora kwa kutoa pasi nyingi za mabao. Katika historia ya ligi hiyo ni mchezaji wa tatu kushinda tuzo hizo katika msimu mmoja. Harry Kane ameiongoza pia timu yake ya England kuingia fainali ya Euro mwaka 2020 ikiwa ni mara ya kwanza kabisa na fainali kubwa kwa timu hiyo katika miaka 55. Alifunga mabao manne katika hatua za mtoano baada ya kuanza kwa ukame katika mechi tatu za kwanza za makundi. Ni nahodha wa klabu na timu yake ya taifa. Anachojivunia zaidi ni mafanikio binafsi ya kupachika mabao, ingawa hafikiriwi sana kushinda, lakini anatajwa katika wale ambao wataingia kumi bora. Mchezaji wa sita ni Robert Lewandowski kutoka klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani na timu ya taifa ya Poland. Bila shaka huyu ni mchezaji aliye na mafanikio binafsi ya kujivunia zaidi katika ligi za Ulaya msimu huu. Ametoa tuzo ya The Golden Shoe kwa kupachika mabao mengi zaidi katika ligi tano bora za Ulaya, na huku kunamfanya na kumsogeza karibu katika orodha ya wanaowania tuzo ya mwaka huu ya Ballon d'Or. Kama mwaka jana tuzo hizi zisingeahirishwa, bila shaka mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Poland alikuwa ananyakua bila wasiwasi. Alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa FIFA na kuwa mchezaji bora wa mashindano ya mwaka huu ya klabu bingwa ya dunia. Kwa uwezo wake wa kupachika mabao kunamrejesha katika ramani ya tuzo hiyo kwa mwaka 2021. Amekuwa mfungaji bora wa ligi ya Ujerumani msimu uliomalizika kwa kupachika mabao 41 na kuisaidia klabu yake ya Bayern Munich kutoa ubingwa wa ligi hiyo na michuano ya klabu bingwa dunia. Kwa ujumla msimu uliomalizika Lewandowski amepachika mabao 48 na kutoa pasi 9 za mabao.
Amefungia pia Poland mabao matatu. Huyu jamaa angekuwa na timu ya taifa ambayo inafanya vizuri zaidi, isingekuwa ajabu kumuona ndani ya tatu bora ya tuzo hizo kila mwaka, hasa kuanzia msimu wa mwaka 2016 2017 mpaka sasa. Na huo ndo mwisho wa habari za kimichezo kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.